Hiyo ni Sn Grafx kama kawaida. Leo nitaelekeza application inaenda kwa jina la Files Go, na application hii kazi yake kubwa ni kuweza kupunguza mafaili yasiokuwa na maana katika simu yako. Ni moja ya application ambazo ni nzuri na yoyote yule atakayetumia lazima ataifurahia. Kama unavyoona kwamba inakupa nafasi ya ku clear faili ambazo zimejirudia mara mbili, na vile vile unaweza ukatafuta application kwenye simu yako ambazo ni useless, hazina mantiki kwamba labda uliinstall au zilijiinstall, lakini kupitia app hii unaweza kuziremove. Lakini vile vile hapo mafaili ya muda mfupi ambayo tunaita temporary files unaweza kuondoa, lakini pia kuna zile downloaded file kama hivi unavyoona, lakini pia nazo unaweza ukaziondoa katika simu yako kwa kutumia triki moja tu, na yenyewe ni kumaki kama hivi, una maki zote, na baada ya kumaki utasema delete kisha okay. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba italodi kufuta mafaili ambayo yalikuwa katika upande wa downloaded, na utafanya hivi pia katika sehemu ya temporary files, katika files ambayo ni katika useless app na vile vile katika duplicated files. Kwa hiyo unaweza usijue kama kuna mafaili ambayo yamejiduplicate mara mbili, lakini kwa kutumia trick hii unaweza ukajua kama ni picha zimejinani mara mbili au app iko mara mbili au ni nyimbo zimejisave mara mbili, basi kwa kutumia trick hii unaweza ukafuta. Lakini vile vile trick hii inakupa nafasi ya kutransfer kitu chochote unachotaka kutoka katika simu moja kwenda katika simu nyingine, kama ilivyo Flash Air, Sender na zinginezo mfano wake. Kwa hiyo kwa trick hii unaweza ukamtumia mtu kama hivi na mwingine, yani ni moja application ime include vitu vingi, lakini ni nzuri sana. Kwa hiyo nakushauri unaweza ukatumia. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi ambayo ilikuwa mwanzoni na sasa hivi imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ningekushauri jitahidi kwa kutumia trick hii, na namna ya kuipata unaweza ukaenda Play Store na katika sehemu ya search basi andika neno Files Go kisha utasearch. Yenyewe ina muonekano huu, utainstall katika simu yako kama hivi inavyoonekana, basi install na unaweza ka open na ukafanya hivyo na ikakusaidia zaidi. Kwa hiyo hii ndio app niliyowaleteni kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa kusubscribe SN Grafx and Android Solution.